Ah, brother.
Vipi bana?
Uko fiti?
Hata mimi sasa ndo nilikuwa natoka bana, mambo namna gani? Karibu bana.
Kwa mlango bana.
Eh?
Kwa mlango tu karibu utoke.
Eh, yaani nilikuwa nataka kwenda kutembea tembea huku juu.
Mm.
Nilikuwa najua saa hii sasa labda niende niangalie kitu nakaa nayo kwa nyumba saa hii.
Eh.
Eh, karibu ama vipi bana? Leo mbona uko hivi?
Hata nilikuwa tu na shughuli ya haraka haraka na niko na kitu kwa nataka kuelezea mama.
Kitu gani hiyo? Eh.
Unajua sasa wewe ni best yangu sana.
Ehe.
Kutoka kitambo sasa wewe mwenyewe unajua.
Bana, kutoka nursery bana na mambo bana, wewe ukumbuke bana tukikunywa nursery uji bana.
Eh,
Vikombe tatu tatu zile za plastiki zile kubwa.
si ndio?
Kwanza unajua mimi nilikuwa napeleka mahindi korokoro moja, lakini nakunywa miezi 2 bila kupeleka ingine tena.
Eh. Acha mchezo.
Si ndio ilifanya mimi nikakatalia nursery bana. Mimi siwezi enda shule hata naenda wapi. Tena hata ukiniambia sasa nirudi shule naenda nursery.
Eh.
Wewe niambie bana.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia sasa mimi imefika ile umri ya kutaka kuoa.
Eh.
Sasa wewe unajua ukiwa yaani ukiwa mwanaume anasema yaani venye unaishi ndio venye yaani una change.
Lazima bana, kitu kama hiyo lazima ufanye bana. Mwanaume unajua. Ehe.
Sasa unaona
Si ndio? Wewe fanya hivyo. Na kwa wewe ni mwanaume bana. Fanya hivyo bana.
mimi nilikuwa nataka kuoa.
Eh.
Na sasa nilikuwa nataka nikuelezee mani. Mimi ile sister yako, na ile sister yako mwenye amemaliza shule juzi akiwa live, huyo ndio ananimaliza akiwa live brother.
Ehe.
Hata kuna vile tumeongea ongea na yeye. So sasa nilikuwa nataka tu nikuambie tu yani unielewe. Unaweza nipata kwa na kwenu kwa alafu nitoe mbio na inaweza kuwa mbaya. Sasa nimekuja kuambia tu kama sister yangu. Mimi huyo sio sister yako. Kuna venye yani yeye ni mtu wangu kidogo.
Eh. Bro,
Unajua sasa ikiwa walai mimi nampenda yani tuseme hivyo.
kusema umesema lakini
Mimi nampenda bana.
wewe tu wewe santu sana tu wewe tu wewe tu imefikia wapi ufike kutaka ati wewe unataka kuwa sister yangu?
Mm. Mm.
Na venye wewe unapenda kutembea na madi, wewe ni rafiki yangu na kujua paka seti pana. Hakuna namba niliwahi poteza kwa kichwa yenye sikujui. Eh? Kutoka moja hadi kwa 100 paka seti na kujua. Na hao wasichana umetembea nao wote. Sasa hii unadai sister yangu.
Brother, unajua ile ilikuwa ni ya kitambo.
Ah ah.
Sikia man. Ile ilikuwa ni ya kitambo. Sasa hii sikia nimeamua. Unaona? Nimeamua, nimeamua. Nataka kumuoa.
Sasa wewe ndio umeamua.
Ile ilikuwa ni mambo ya ujana, ile ya juzi ilikuwa ni mambo ya ujana.
Eh,
Unaona? Hapo sasa nimeamua.
sasa wewe umeamua.
Sasa hii nimeamua.
Unataka kumuoa sister yangu.
Eh,
Sasa kwa venye umeamua, umeamua kwa nguvu yako. Lakini wacha sasa, wacha mimi nikwambie bro.
siko
Sasa mimi ndo naamua. Sister yangu kuanzia saa hii na kuanzia leo sitaki nikupate naye. Na ukitaka urafiki yangu uishe kuanzia saa hii mimi na wewe, jaribu hiyo kitu unaniambia. Kama unataka kujua kutokea hapo itaendelea kuwa nini, wewe jaribu, lakini kuanzia saa hii sahau mambo na sister yangu bro.
kwa namaanisha nini?
Labda uangalie wengine, lakini sister yangu bana, hapo ndo urafiki yangu na mimi na wewe itaishia hapo.
Wewe nakuuliza kwani wewe unamaanisha nini?
Ehe, nakwambia bro, nakwambia achana na wewe kabisa bana. Sasa ukitaka urafiki ishe na mambo ingine itokee, pita hiyo njia. Na nishakwambia bro, kama uko na swali lingine tuendelee, lakini kama ni hapo bana, tunakosana saa hii.
Sasa hebu nikuulize.
Eh, hiyo story imeisha, unaweza niambia story ingine.
Sikia, hebu nikuulize. Sasa venye yeye aliamua kunipenda. Wewe
Aliamua nini?
bwana, hata ni
Nini aliamua bana?
sikia, hakuna venye unaweza kataza hisia za mtu kupenda yule mtu anapenda, unaelewa?
Nisikize nini?
Wewe unaweza zuia roho yake kunipenda, sura yake ndio inanipenda ama ndio ama wewe ndio unajua.
Sasa nimekuonya, hakuna cha kusema ati nini na nini. Nimekuambia kwetu hakuna msichana unatoa huko, na nimesema hivyo na imeisha. Kama wewe ni mwanaume kupita hapo, jaribu hiyo kitendo unayoifanya.
Acha mimi nikwambie, hakuna venye utazuia roho yake kunipenda, roho yake ndio inanipenda.
Mimi nishakwambia,
Nasikia
tembea salama bana.
nataka kuyasikia hapo wewe.
Hadi ufanya aje, Nimekuambia sistangu, hakuna siku utakuja kupatana naye na ukomee kwa hiyo barabara.